Hapa tuko tayari kukupokea na kukusikiliza. Karibu sana mama.
Za masomo. Marahaba watoto wangu wazuri, hamjambo? Mnaendeleaje na shule? Mimi naitwa Hilda. Naitwa nani? Mkoa wa Mwanza wanaushirika wa mama tumeamua tufanye utaratibu wa kupanda miti katika shule yetu ya Bujigwa, na mwalimu mkuu wenu ni mama, ni mwanaushirika mwenzetu.
Nchi yangu ni muhimu kwangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Siku ya leo tumekuja katika shule ya Bujigwa Sekondari kwa ajili ya zoezi la upandaji miti. Ni mimi nimeongozana na wamama ambao ni viongozi na wanachama kutoka kwenye vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza. Hawa walioko hapa ni wawakilishi. Tumewakilisha wenzetu ambao tulikuwa tuna program kuelekea siku ya maadhimisho ya wanawake, siku ya wanawake duniani. Tuliamua kufanya matukio mbalimbali. Moja ya tukio tulilofanya ni kuhamasisha wanawake katika halmashauri zote, kwa maana ya kuhamasisha wajiunge na ushirika ili mwanamke aweze kujikomboa na maisha. Ni muhimu akajiunga na chama cha ushirika kwa sababu ndiko sehemu pekee ambapo watu wengi hawa mama unaowaona wametoka hatua moja na kwenda hatua nyingine kiuchumi. Lakini baada ya zoezi la kuhamasisha wamama kuelekea maadhimisho haya ya wanawake, siku ya wanawake duniani, pia tumefanya zoezi la upandaji wa miti. Tumefanya zoezi la upandaji wa miti katika shule hii ya Bujigwa Sekondari, ikiwa ni katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuhamasisha nishati safi ya kupikia, lakini utunzaji wa mazingira. Hii ni ajenda kubwa ya kidunia ambayo kwa bara la Afrika imebebwa na Tanzania kwa maana ya rais wetu, ambaye rais wetu pia ni mama, ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wamama wenzake tumeamua, wanaushirika, tumeamua kufanya kupanda miti katika maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafunzi pia katika kizazi hichi cha baadaye, taifa la kesho, wanajua umuhimu wa kutunza mazingira, na wao wameonyesha pale kwamba wamependa na wamefurahi kuona kwamba tunakuja kupanda miti katika shule yao na wameahidi kuitunza. Upandaji wa miti hii una manufaa mengi, ikiwa ni pamoja na kuweka vivuli, lakini kutunza mazingira yetu. Kama mnavyoona hali za hewa zimezidi kubadilika kwa sababu kumekuwa na tabia nchi, tatizo la tabia nchi kubwa kutokana na watu kukata miti sana kwa ajili ya mikaa na kuni, lakini sasa hakuna watu ambao wanaendelea kupanda hii miti. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na ajenda ya nishati safi ya kupikia, tutunze mazingira yetu, tuachane na ukataji wa miti. Wamama wote tumehamasishana, na hata katika maeneo tulipokuwa tunazunguka kwenye maeneo ya vijiji huko na wilaya zote, tumetembea na ajenda ya kumhamasisha mwanamke kujiunga na ushirika, lakini pia nishati safi ya kupikia kwa wamama kuanzia ngazi za vijiji, wilaya na mpaka mkoa. Kwa hiyo sisi kama wanaushirika tunasema sisi tunaunga mkono juhudi hizo na bado tunaendelea na hili zoezi mpaka kufikia kilele cha tarehe 8. Leo tumefanya uzinduzi, lakini upandaji wa miti utaendelea kufanyika katika maeneo ya vyama vya ushirika maeneo yote.
Kwa majina naitwa Doreen Jad Roberts, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka shule ya sekondari Bujigwa. Tunawashukuru sana hawa waliotuletea hii shughuli ya upandaji wa miti, kwa sababu miti ina faida nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Ambapo faida ya miti mojawapo kama tunavyoona hapa shuleni kwetu inatusaidia kama chanzo cha vivuli, inatusaidia kupata hewa safi ambayo hiyo hewa safi inatusaidia kupunguza magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na vumbi. Na pia faida nyingine ya miti ni chanzo cha mvua. Kama tunavyojua, hauwezi ukakaa sehemu isiyokuwa na miti na mvua ikanyesha. Na hiyo mvua inatusaidia sisi kupata chanzo cha maji.
Ni Nyamumwi Francis Lumambo, ni meneja wa SACCOS ya wanawake mkoa wa Mwanza. Tuko leo hapa Bujigwa Sekondari kwa zoezi la upandaji wa miti kuelekea siku ya mwanamke duniani 2025. Mkoa wa Mwanza tunajivunia sana Kuwa na mrajisi msaidizi ambaye ni mpambanaji, Madam Hilda, mhamasishaji mzuri, na leo amehakikisha zoezi hili limefanyika vizuri na watoto wetu tunategemea watapata miti ya matunda na kivuli. Lakini nitumie nafasi hii kuwahamasisha wanawake popote Tanzania na haswa mkoa wa Mwanza kujiunga na vyama vya ushirika, na haswa kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza tunawakaribisha sana kwenye SACCOS ya wanawake mkoa wa Mwanza.